Bwana Yesu abariki.
Amina.
Tenda kuelezea hadithi ya maisha ya ndugu Branham. Ndugu Branham amezaliwa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1909. Babake ndugu Branham alikuwa anaitwa Charles na mamake ndugu Branham alikuwa anaitwa Ella. Ndugu Branham alipozaliwa, babake alikuwa na miaka 18 na mamake alikuwa na miaka 15. Ndugu Branham alizaliwa Marekani katika milima ya Kentucky majira ya saa 11 alfajiri. Walipofungua dirisha katika kibanda kidogo, nuru iliingia na kwenda kusimama juu ya kitanda cha nabii. Na familia ya nabii ilikuwa ni fukara sana. Walikuwa wakiishi katika kibanda kidogo kilichokuwa hakina taa ya umeme wala sola. Walikuwa wakitumia taa ya shahamu. Walichukua gogo wakakata vipande vitatu wakafanya meza. Walikuwa hawana sakafu wala mbao sakafuni. Walikuwa wameweka udongo tu. Na siku ya 10 toka nabii kuzaliwa, walimpeleka nabii katika kanisa dogo la Kibaptisti liloitwa Possum Kingdom. Na hiyo ndio ilikuwa safari ya kwanza ya familia ya nabii kwenda kanisani. Na Mungu alianza kumtumia nabii kwa kumpa maono alipokuwa na miaka 2, akiwa nyuma na wadogo zake wakicheza. Alichukua jiwe na kutaka kurusha kwenye matope, naye akasikia ndege akiimba kwenye mti. Naye alipomwangalia ndege aliruka na kuondoka. Na sauti ilinena naye kama upepo ulioshuka katika kijiti ukamwambia, utaishi karibu na mji unaoitwa New Albany. Na nabii alipofikisha miaka 3, waliishi karibu na mji wa New Albany unaoitwa Indiana, maili 3 kutoka Indiana hadi New Albany. Na siku nyingine ndugu Branham alipotimiza miaka 7, aliagizwa na wazazi wake akachote maji. Ndugu Branham alikuwa akihuzunika sana kwa sababu ilimpasa aende na marafiki zake kuvua samaki. Alipokuwa akirudi kuchota maji katika mti mkubwa, upepo wa kisulisuli ukatokea. Na ule upepo ulipozidi kuwa mkali, na sauti ikanena naye kutoka katika ule upepo ukamwambia, usivute sigara, usinywe pombe wala usichafue mwili wako kwa namna yoyote ile, kwa maana utakapokuwa mkubwa kuna kazi utakayopaswa ufanye. Sauti ile ilimwogopesha nabii sana, nusura ya kufa. Alitupa zile ndoo chini na kukimbia kwa mama yake. Alipofika kwa mama yake alimrukia mkononi. Mama yake alimkagua kila sehemu, alizania kuwa nabii ameng'atwa na nyoka. Nabii akasema, hapana mama, kuna mtu kwenye ule mti kule ameniambia nisivute sigara, nisinywe pombe wala nisichafue mwili wangu kwa namna yoyote, kwa maana nitakapokuwa mkubwa kuna kazi nitakayotakiwa kufanya. Mama yake nabii akamwambia, lo, ulisimama ukasinzia. Bwana Yesu abariki.
Mungu abariki. Halafu wakati fulani apata mwezi mmoja, nabii alikuwa akicheza kule nje na ndugu zake wadogo. Mara akahisi hali ajabu ikamjia, naye akatulia kando ya mti na kutulia. Naye alikuwa juu ya ukingo wa mto hiyo akiangalia chini kuelekea Jeffersonville. Akaona daraja likiinuka na kukingama huko kuvuka mto huo. Naye akaona watu 16, akawahesabu, ambao walianguka na kupoteza maisha yao. Akakimbia ndani haraka na kumwambia mama yake. Siku moja nabii akiwa akielekea shuleni alikutana na wasichana wadogo. Nabii alikuwa na haya sana. Basi nabii akajipatia rafiki. Siku nyingine tena nabii akamwona rafiki yake yule msichana akijifanya mjanja na sigara ile mkononi mwake. Msichana yule alikuwa anavuta sigara na kunywa pombe na anacheza dansi. Siku nyingine tena nabii alitoka kwenda kununua soda. Alikutana na msichana yule na sigara. Msichana yule akamwambia, unaweza kuvuta sigara Bili? Bili akasema, hapana, siwezi. Akasema, wewe huvuti sigara, hunywi pombe wala uchezi dansi, unapenda nini sasa? Basi wewe ni jike. Bili akakasirika na akachukua kile kipande cha sigara na kutaka kutia kinywani. Mara akasikia upepo ukivuma wush wush, akatupa kile kipande cha sigara na kukimbia. Mungu abariki.
Mungu awabariki. Baada ya ndugu Branham kutupa kile kipande cha sigara na kukimbia, siku nyingine tena ndugu Branham akiwa na pamoja na rafiki wa babake na babake, rafiki wa babake na babake walikuwa wakinywa pombe, na rafiki wa babake akamwambia nabii, chukua hiki kipande, chukua hii pombe unywe, na nabii akasema mimi sinywi. Rafiki wa baba yake akasema haunywi kabisa. Nabii akasema sinywi kabisa. Na baba yake akaja na kusema nina wanaume lakini mmoja wao ni jike. Ndugu Branham akasema baba yangu ananiita jike. Akachukua ile pombe na kujaribu kunywa. Wakati akiwa akijaribu kunywa, akasikia sauti ikisema wush wush. Akaitupa ile pombe na kukimbia. Siku nyingine tena ndugu Branham alipofikisha miaka 22 alipata rafiki wa kike asiyevuta sigara, kunywa pombe wala kucheza dansi, na huyo aliitwa Hope. Nao walioana nao walikuwa na $2 tu. Na Mungu akashuka akawabariki, akapata mtoto wa kwanza Billy Paul, maana yake muunganiko wa jina la nabii wa wakati wa mwisho na nabii wa kwanza. Akawabariki tena akapata mtoto wa kike Sharon Rose, maana yake ua la uwandani. Mungu awabariki.
Amen. Karibu.
Amen. Mungu awabariki. Baada ya nabii kupata watoto wao ndugu Billy Paul na dada Sharon Rose, Mungu aliwabariki zaidi sana katika familia yao. Na ilikuwa siku nyingine tena ndugu Branham alikuwa akitembea, aliona magari, pikipiki, baiskeli zilikuwa zimeandikwa Yesu pekee. Ndugu Branham aliongozana nao kuelekea kwenye mkutano mkubwa. Alikutana na Wapentekoste wanaoitwa watakatifu wanaojiviringisha. Ndugu Branham aliwapenda sana. Alipata mialiko mingi na pia alifikiri niende nikamwambie mke wangu. Mke wake dada Hope alimwambia twende tukamtaarifu mama yangu. Walipoenda mama yao aliwakataza kuungana nao. Ilikuwa tena siku nyingine tena ndugu Branham alikuwa akifanya kazi katika, alifanya kazi katika, alikuwa katika doria, alikuwa akifanya kazi ya kuokoa watu katika mafuriko. Alikuwa akiendesha boti, alikuwa akienda kuokoa mtu fulani mahali sehemu fulani. Boti yake ilikuwa haiendi. Ndipo alipoingiza, alijiuliza kwanza kwa nini boti yake haiendi. Ndipo aliingiza mkono wake kwenye propela na kushika kule hivi. Alitoa matakataka ambao alikuwa amekaa kwenye boti, kwenye propela aliyatoa na ndipo boti yake ilienda. Ndipo alipofungua redio yake kwenye ile boti alikuwa akiendesha, alisikia kwa William Branham unahitajika hospitalini haraka, mkeo yuafa. Alienda hospitalini haraka iwezekanavyo. Alimkuta mke wake anauma sana, amekonda. Ndipo dada Hope alimwambia keti chini, lakini ndugu Branham hakuketi chini, alipiga magoti na kushika mkono wake. Ndugu Branham dada Hope alisema, unazungumzia kuhusu huko, unaelezea habari zake, lakini hujui jinsi kulivyo. Ndugu Branham aliuliza, unazungumzia kuhusu nini? Dada Hope alisema mbinguni. Aliendelea kuelezea akisema, nilisindikizwa na watu wanaume ama wanawake waliokuwa wamevaa nguo nyeupe ndefu zilikuwa nilikaa mahali penye amani. Niliona ndege wakubwa weupe wakiruka toka mti hadi mti. Nilikaa mahali penye amani. Baada ya dada Hope kuzungumza hayo machache, alifariki. Ndipo na mtoto wake Sharon Rose aliumwa homa ya uti wa mgongo na kufariki. Mungu awabariki. Asante.
Mungu abariki. Baada ya Hope na Sharon Rose kufa, ndugu Branham alikuwa na wakati mgumu sana. Siku moja shetani alimnong'oneza ndugu Branham na kusema, umehubiri mengi kuhusu Mungu na sasa kwa nini asimrudishe mwanao? Ndugu Branham akasema, hiyo ni kweli. Kama hakuweza kumrudisha mwanangu, basi nisingeweza. Akanyamaza kwa muda mfupi. Akasema, Bwana, wewe ulinipa huyu mtoto na sasa umemchukua. Lishukuriwe jina la Bwana Yesu Kristo. Siku nyingine tena ndugu Branham akiwa akitembea na Billy Paul, Billy Paul alimwambia, Baba, nataka nimuone mama. Ndugu Branham akasema, tutamwona tukifika mbinguni. Billy Paul akasema, kwa nini Yesu asimlete mama?
Billy Paul akasema tena, "Baba, nimemwona mama mawinguni." Siku nyingine tena ndugu Branham akiwa kwenye shirika la umeme alivua gloves na kushika transformer. Transformer hiyo ilikuwa na volts 2000. Alivyoshika transformer akajikuta yupo chini na mikono yake juu. Siku nyingine tena ndugu Branham akiwa kwenye chumba chake cha kusomea alichukua bunduki na kuweka kichwani na kusema, "Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie." Akajaribu kuifatua, haikufyatuka. Akasema, hapa duniani utupe na riziki zetu, usamehe makosa yetu kama ulivyowasamehe waliotukosea. Akajaribu kuifyatua, haikufyatuka. Akaitupa chini na ikafyatuka. Siku nyingine tena ndugu Branham akiwa kwenye chumba chake cha kusomea ilikuwa ni lazima alikuwa amelala au alikuwa akiota. Ndugu Branham aliona akiwa mbinguni akakutana na binti mrembo sana mwenye nywele ndefu zikining'inia usoni za samawati. Akamsalimia, "Shikamoo baba." Ndugu Branham akageuka nyuma na kusema, "Ati baba." Yule binti akasema, "Mimi ni Sharon Rose uliyenizaa kule duniani." Ndugu Branham akasema, "Lakini mbona huku wewe ni mkubwa?" Sharon Rose akasema, "Huku mbinguni hamna watoto wala hamna mauti." Sharon Rose akasema, "Twende, mama anakusubiri kule juu." Ndugu Branham akageuka nyuma na kukuta majumba makuu ya kifalme. Akamwona binti mrembo mwenye nywele ndefu nyeusi. Akamkumbatia na ilikuwa ni Dada Hope. Dada Hope akamwambia, "Niahidi kuwa hautakuwa na wasiwasi tena kwetu." Ndugu Branham akasema, "Nakuahidi." Ndugu Branham akarudi kwa ufahamu wake. Mungu abariki.
Amen. Bwana Yesu awabariki. Tuwapigie tena makofi watoto.